Ila kuna kitu kimoja nimejifunza katika mapenzi. Unapaswa umshukuru mtu anayekuumiza kwa faida ya yule anayekupenda kwa dhati.
Unamaanisha nini?
Asiyekupenda asipokuumiza, basi yule anayekupenda hawezi kupata nafasi. Maumivu yakipoa, utaelewa nini maana halisi ya maneno yangu. Nikutakie tu safari njema. Lakini kingine, naomba usisahau kwamba nakupenda sana na sitachoka kusema nakupenda.
Wakupe maua halua haina makombo, mwenzako nimezidiwa, nikichoka nipe mgongo, mwenzako nimezidiwa. Ah, halua haina makombo, mwenzako nimezidiwa, nikichoka nipe mgongo, mwenzako nimezidiwa. Hisia ya uba.
Ah,
Poa za kwako mpenzi.
poa tu, niambie.
Safi, uko wapi?
Nipo njiani hapa naelekea nyumbani.
Oh. Sasa babe, nilikuwa naomba leo twende beach tukatembee kidogo. Maana nimemisi sana kutoka.
Sawa, basi ngoja nikifika nyumbani niweke ratiba zangu afu nitakwambia nikiwa tayari.
Sawa. Nitafurahi kama utakuwa tayari.
Poa, usijali.
Umesema aliyekupigia simu alikwambia umekosea nini?
Amefumaniwa na mke wa mtu.
Amefumaniwa? Benili.
Kwani wewe ni nani yake?
Naitwa Benson, ni pacha yake.
Eh?
Kwa hiyo tunaondoka saa ngapi?
Kuondoka kwenda wapi?
Jamani, tulikubaliana tunatoka leo.
Kwa leo utanisamehe kwa kweli. Yaani hapa nilipo sipo sawa, alafu sijisikii kwenda sehemu yoyote.
Sawa. Japo kuna kitu nitaka nikufanyie leo.
Kitu gani unachotaka kunifanyia?
Ningoje nakuja. Naomba usimame na ufumbe macho. Haya, fumbua sasa.
Ailini, unaonyesha kunipenda sana, lakini mimi moyo wangu haupo kwako.
Vipi, hujaipenda?
Ah, nimeipenda. Asante sana.
Lakini nikwambie kitu. Mimi napenda kutoa zawadi kwa mtu ninayempenda. Pia napenda kufanyiwa surprise. Lakini hivi unanipenda kweli mimi?
Samahani, naomba kupokea simu.
Okay.
Anasemaje?
Benli amelazwa hospitali, hali yake sio nzuri.
Amelazwa hospitali gani?
Ni hapa Muhimbili.
Okay. Naomba nishikie. Nenda hospitali, kuna mgonjwa amezidiwa.
Sasa tuende.
Hapana, utanichelewesha. Naomba niwahi.
Bila shaka ndio RK.
Ndio.
Taarifa za mgonjwa zinasikitisha sana, na tusipokuwa makini tunaweza tukampoteza.
Dokta, mbona unanichanganya? Unamaanisha nini?
Hali ya mgonjwa sio nzuri sana, na tumemfanyia vipimo vya awali, tumekuja kugundua na ugonjwa mwingine.
Basi dokta, naomba nikamwone mgonjwa wangu.
Kuwa na subira, haruhusiwi mtu yote kwenda kumwona, na ndio maana nikakuita hapa.
Okay, basi niambie anasumbuliwa na nini? Eh?
Ana majeraha makubwa sana kwenye mwili wake, na hayo yote yametokana na kufumaniwa na mke wa mtu,
Eh?
na tumemfanyia vipimo vya mwili mzima, tumekuja kugundua ana ugonjwa mwingine unaotokana na kufanya ngono isiyo salama. Nimekuita hapa, kuna jambo nahitaji nikushirikishe.
Nakusikiliza dokta, niambie.
Mimi naitwa Karama, ni daktari mkubwa sana na nina uwezo wa hali ya juu. Namaanisha uwezo wa kumtibu mgonjwa wako mpaka akapona ninao, ila inategemea na makubaliano yangu kati ya mimi na wewe.
Makubaliano gani hayo dokta? Kama ni pesa si tushakupatia.
Pesa sio shida, ila kuna kitu nilikuwa nahitaji kutoka kwako. Naomba uniahidi kama hutomwambia mtu yeyote haya tunayozungumza humu ndani.
Na kuahidi sitomwambia mtu yoyote, wewe niambie tu.
Sawa. Sasa huyu mgonjwa kama hatopata matibabu kwa wakati, basi ujue kabisa atakufa.
Kuna kitu kidogo nahitaji kutoka kwako. Kama utakuwa tayari, basi nakuhakikishia mgonjwa wako atapona.
Kitu gani hicho dokta? Wewe niambie chochote, mimi ninafanya.
Mimi nimeoa, naishi na mke, lakini mke wangu hawezi kubeba ujauzito. Kwa hiyo shida yangu kwako ni moja tu, nilikuwa nahitaji unizalie mtoto, na kama utakuwa tayari, mimi nakuahidi mgonjwa wako atakuwa sawa.
Mwenzako nimezidiwa. Hisiri ya uba, hisiri ni siri ya uba, hisiri ya.
Bado simu yake haipatikani. Na hisi itakuwa imezima chaji.
Basi achana naye. Ila mlipaswa kuwepo wote kwa sababu kuna jambo la muhimu sana mnapaswa kulifahamu kabla ya yote.
Jackie imeondoka na sidhani kama anaweza kurudi tena. Kwa hiyo kama kuna kitu cha muhimu unaweza ukaniambia hata mimi.
Oh. Mimi na Benli ni mtu na pacha yake. Kwa mengine sio lazima sana uyafahamu. Ila ninachotaka kuambia ni kwamba kama ikitokea Benli akapoteza maisha, basi ujue hii nyumba itakuwa ni mali yako. Na nitaiuza, itabidi utafuta sehemu ya kukaa.
Sawa. Mimi siwezi kubishana na wewe. Ila nadhani sasa hivi kitu cha msingi ni kuangalia kwanza hali ya mgonjwa. Afu hayo mengine ni mipango ya Mungu, kwa hiyo hatuwezi kujua nini kitakuwa.
Nimeshasema na nimekupa taarifa mapema. Likitokea la kutokea, sitakuwa na majadiliano, itakuwa na vitendo tu.
Yaani hapa ninachokiwaza yule mwanamke kama atajua hujaumia popote, ina maana issue yangu mimi itafeli.
Wewe usijali, kila kitu tumeshaweka sawa. Hapa nataka tu nimpigie simu mlengwa ili tukamilishe zoezi.
Nitafurahi sana kama kila kitu kitaenda sawa.
Mimi yule mwanamke namjua vizuri, ananipenda, kwa hiyo hawezi kukataa.
Okay, basi poa. Wewe endelea, mimi niko ofisini.
Halo,
Najua mimi sina thamani yoyote kwako sasa hivi, lakini sikutegemea kama unaweza kuniacha hata katika kipindi hiki cha majanga yangu.
unamaanisha nini kusema hivyo?
Mimi naumwa toka jana, nimelazwa hospitali.
Pole, umepatwa na nini?
Nilipata ajali na sina imani kama naweza kuendelea kuwa salama.
Usiseme hivyo, utapona, Mungu atakusaidia. Upo hospitali gani nije nikuone?
Ngoja nikutumie location, maana sijui hata nipo hospitali gani. Nimeletwa tangia nilipopoteza fahamu.
Okay, nitumie basi.
Karibu.
Asante. Nimekuja kujua hali ya mgonjwa.
Hali ya mgonjwa sio nzuri sana, na akipata afadhali tutaruhusu mkamwone.
Oh, sawa. Samahani dokta, nilikuwa na swali kidogo.
Uliza tu.
Kwa jinsi unavyomuona, ana matumaini ya kupona kweli?
Hayo mambo mengine tumwachie Mungu, sisi tunafanya kwa uwezo wetu.
Okay, sawa. Hii ni namba yangu, naomba usikose kunitafuta. Nataka baadaye tuongee.
Hii siri